Mkutano huu washiriki wetu ni wafawidhi wote wa vituo vya kutolea huduma za afya katika wilaya ya Kyela, lakini watendaji kata wote katika wilaya ya Kyela, kamati ya usalama ya wilaya, kamati ya uendeshaji ya wilaya CMT, pamoja na wale wadau wetu wote, baraza la wazee, walemavu pamoja na CHWs. Kwa hiyo na ofisi ya mkuu wa mkoa, ya mganga mkuu wa mkoa itakuwepo. Katika mkutano huu kutakuwa na mawasilisho mbalimbali ambayo yatatolewa na wataalamu mbalimbali kuelezea taratibu za huduma ya afya, lakini wapo wadau kama ofisi ya polisi ambao watatuelezea maadili pamoja na makosa ya jinai ambayo mtumishi wa afya anaweza kufanya.
Sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuletea watumishi wengi sana. Watumishi wengi sana. Wale watumishi wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Ni watumishi wageni, wengine ni fresh from school. Hawajawahi kufanya kazi katika mazingira ya afya. Labda wengine wamezoea kuishi mazingira ya mjini, wameletwa sasa huku katika level za kata na vijiji. Tuwapokee na tuwaelekeze zaidi. Nategemea mwisho wa siku wajifunze kutoka kwetu. Sasa kama in charges na wengine katika kituo husika au zahanati husika, mwenendo wenu sio mzuri, ina maana watajifunza nini kutoka kwenu?
Kwa sababu hata tukienda kwenye vikao na kushangaa, Kyela tuna vituo vingi havitumii mfumo. Kinachosababisha tusitumie mfumo ni nini? Mimi naomba niombe, kama ni swala sijui la network, kama ni swala, hebu niambieni ili tujue changamoto ni nini. Lakini bila hivyo, mimi niwape mwezi mmoja vituo vyote muwe mnatumia huu mfumo, unless otherwise muwe mna changamoto ambayo ina exceed kutokutumia. Na kwenye hili nitakuwa mkali na nitafanya ufuatiliaji mimi pamoja na vyombo vyangu. Na TAKUKURU tafadhali sana, kwenye hili naomba tuwe wakali. Popote ambako hawatumii wawe tayari mkurugenzi umeshajua ni sababu gani hawatumii mfumo. Haipendezi kila siku tunaanza kuonyesheana vidole, hawatumii mfumo. Sioni sababu ya kutotumia mifumo kama miundombinu yote tayari ipo.